Habari za muda huu wajasiriamali wenzetu, kama kawaida chimbo letu la FAM-TZ, karibuni sana kupata maujanja na maujuzi zaidi. Leo nataka niwape elimu kidogo ya kuhusiana na mifugo ya bata. Hapa kama mnavyoona tuna bata wa aina mbalimbali. Hapa kuna bata aina ya bukini, ila pia tuna bata mzinga, ila pia na kuna kuku na kuna kanga kwa ujumla. Ila kwa wajasiriamali wenzangu ambao unaweza ukahitaji ufugaji wa bata na ukapata elimu zaidi, unaweza pia tukakuunganisha kwa wahusika zaidi ambao wataweza wakakupa wewe elimu ya kina zaidi jinsi ya ufugaji wa hawa bata na hawa kanga kwa ujumla, ili uje kupata faida katika biashara yako. Hapa kuna aina ya bata kama aina tatu hivi ya bata. Kuna kama huyo mnayemuona hapo anayekula, huyo mkubwa kabisa ambaye usoni hapa ana dude kama jeusi. Huyu bata anaitwa African goose. Huyu bata ni mkubwa sana, mkubwa sana. Na kwa jinsi alivyo unavyomuona ana umbile zuri na anafanya kazi nyingi. Hata mimi nilifurahi sana kusikia kwamba huyu bata pia anatumika katika masuala ya ulinzi. Ila kama unahitaji au unaweza ukanicheki ili na mimi nipate kukuunganisha kwa wahusika zaidi, ili upate elimu zaidi ya kuhusiana na ufugaji wa bata, faida zake kwa ujumla hawa bata. Kiukweli ujasiriamali unalipa, tena unalipa sana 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 sana. Unaweza pia mkaji kama huyo anayekuja huyo anaona mwenye dude jeusi usoni, huyo ndo anaitwa bata African goose. Huyo anasema wenyewe asili yake ni Uingereza. Asili yake ni Uingereza. Ila pia kuna kama huyo hapo pembeni yake, huyu ni ndo hao aina ya bata bukini pia. Unaona kama hivyo mnavyoona bata hao. Bata ni wazuri kabisa. Ni kiukweli kama tutaamua kujiwekeza katika mifugo wanalipa sana, kwa sababu ukipata elimu yake wanakuelekeza kabisa jinsi ya kuanza kuwaandaa, kuwafuga, jinsi ya kuwatotolesha pia. Na kama hao bata unavyoona wanakuelekeza kabisa hadi jinsi ya kuwalea vizuri na vyakula gani ambavyo unaweza ukavitumia ili bata wako wapate kutaga vizuri na wapate kukua vizuri. Karibuni tena FAM-TZ, chimbo la wajasiriamali. Leo nimeleta tu ujasiriamali huu mdogo, lakini pia kama mtu anataka kujiingiza kwenye ujasiriamali huo anaweza akawatafuta pia hawa jamaa. Kwa hapa kwetu mkoani Lindi wanapatikana pale maeneo ya Kongo kwa Mpole Food. Unaweza ukaenda pale kwa mtu yoyote aliyekopo mkoa wa Lindi akaenda akapata elimu zaidi kuhusiana na hawa bata. Na kwa wengine zaidi mnaweza mkaingia hata katika mitandao ya kijamii pia mkapata elimu zaidi kuhusiana na hawa bata. Kiukweli vijana tujitoe katika ujasiriamali, ila pia usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kucomment pia. Asanteni sana, karibuni.